Ni toka siku ya Jumanne Juni 4 imefunguliwa kiserikali kampeni ya biashara mazao ya mashamba ndani mwa tarafa ya Moba, ametangaza administrator wa tarafa Mumbere Kageni Didier. Mudalo wa ufungulivu umepitikana katika mazingira ya utulivu kunako nyumba ya mwanamke ya Nthongola ambako wamekutanika pande zote husika, hususa idara ya serikali ya Agripel, Economy Industry, shirika la wakulima, wasafirishaji wa mazao ya mashamba, wanabiashara, wanunuzi wa mazao ya mashamba na wamiliki wa vyombo vya kusaka mazao ya mashamba. Inspekta kwa muda wa idara ya Agripel Kibimbi Ngoi Alexi amesema kusifu namna umeendeshwa mdalo huo.
Tunapika shukrani kubwa sana na kutia tumaini kwamba ma centre de négoce na ouverture ya nani, lancement ya ouverture ya campagne ya maproduits agricoles itapita mzuri. Makushi yote ilikuwa ndani yote ina comprendre importance ya hii mkutano. C'est alors que sisi wote tuliafikiana, huyu asigandamize huyu, huyu asigandamize huyu, alors tuende pamoja kwa juu ya kuleta développement mzuri ndani ya territoire ya Moba yetu et surtout ku développement ya kilimo na biashara.
Mara baada ya kazi katika vikundi, swali kuhusiana na bei ya mazao ya mashamba katika senta ya ununuzi na senta ya matumizi imebaki bila ya kupata suluhisho, kwani pande zote husika hawakuafikiana kwa swali hilo, kama wamefahamisha kiongozi wa wakulima na ule wa wanabiashara wanunuzi wa mazao ya mashamba.
Bei ya vyakula hiyo inabakia nukta kabisa ya walimai na wanunuzi wabakie tena, watakuja baadaye kufuatana na ombi ya baba administrateur, tutakuja baadaye kuikala tena juu ya bei ya kupanga ya mazao ya mashamba.
Kuna hata kitu kimoja katika maisha ya walimaji, serikali ameshatusaidia hata kitu kimoja. Gharama yetu na kila kitu tunafanya kwa gharama yetu yote. Ndio maana tupo tayari kusimama moja kwa moja kutetea bei na vipimo.
Lakini mnakubali kufunguliwa kwa hii kampeni ya kununulishwa kwa mazao ya mashamba, mnakubali?
Hatuyakubali officiellement sababu bei hatuyakuwa tutafungula bei, hakuna vipimo, hatuyakamilisha, hatuyapatana vizuri.
Wakati wa mkutano huo, administrator wa tarafa ameitisha pande zote husika kuafikiana kuhusiana na swali la bei ya mazao ya mashamba. Mara tena utaitishwa siku ijazo mkutano hivyo kujadiliana kuhusiana na swali la bei ya mazao ya mashamba, amethibitisha inspekta kwa muda wa Agripel mwishoni mwa mkutano huo. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidore Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.